Mzee baba, samahani lakini.
Kama unavyoliona, unajua kuna vitu tunatakiwa tuvijadili hapa tukaviacha katikati, kwa sababu kulikuwa na mambo fulani, matukio ya mahandsome nini, Bana Boy na dogo mdogo ambaye kashachukua nafasi. Ila vijana unajua kwa nini hapendi kuzingatia nafasi wanazopata?
Ano, umewashauri vizuri lakini ina maana kama wasipowafanyia kazi haya baadaye tena eti wanaanza kuwaza tena watoke.
Kwa sababu muda mwingine wamepotea.
Sasa wakati walishatoka wakalala.
Baadaye anatafuta mtu, utasikia ndio mbona hatupei support? Ndio mimi nakupa support vipi? Sikuoni.
Ndio.
Lazima utambae na ile kitu kilichokupeleka mbele. Yaani pale unatakiwa usafiri nacho.
Yaani umepata kiki unatambaa nayo sasa.
Unatambaa nacho utakuiacha, unaweka eti Simon Rashidi.
Unaibeba.
Nani anakujua wewe? Simon Rashidi XXL. Mtu atauza XXL imefuata nini? Akikuangalia kumbe ndio huyu kwa kakufollow.
Ndio.
Anakupa deal. Unataka kuzoea.
Alafu pia ile pia itakuwa ina uwezo pia wa kushawishi ule ulichomshauri nani Mr. XXL. Yaani hata yeye akikutana sana members wa timu XXL, si unajua zile unaona huyu tumshike mkono huyu.
Inakuwa rahisi, timu XXL wanamshika, wanaenda baadaye. Wanasubiri ngoma ishe ndio uje utambae nayo.
Inakuwa noma sana. Tuko na binti Msakuzi na pale mwanzo tulisema kwamba yeye ametuandalia matukio ya mastaa. Tunafahamu kabisa mwaka ndo unaisha huu hapa.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Matukio ya kimahaba mengi ambayo yameanza mwaka huu, si ndio?
Mengi.
Yes.
Aha.
DC, mara ya mwisho kumpelekea baby mama zawadi ilikuwa ni lini?
Leo hivi nilivyotoka kwenye show tu kwenye kipindi cha leo tena saa 7 kamili nimenunua kanga kubwa hivi kutoka kwa Husna Abdul.
Oh. Ah.
Zinaitwa Zimerudi.
Okay.
Kanga kubwa za zamani zile.
Mhm.
Nimebeba kama pea 5 hivi nimempelekea nikamwagia. Kwa hiyo ndo anajua hii ipeleke huku ifanye huku.
Zawadi. Kwa subiri kwanza DC, kwa ajili ya kuaga mwaka mpya au kwa ajili tu ya Christmas au ni utamaduni?
Hapana, mimi ni utamaduni wangu. Yaani kile kifika Ijumaa, mimi kila Ijumaa kwangu kuna kwa mfano kama leo mimi Ijumaa inakuwa inapikwa siku yote inapikwa pilau special kwa sababu yangu. Ndio maana umeona Ijumaa mimi silagi ofisini. Lazima nirudi nyumbani.
Lazima.
Lazima.
Na kwako mzee baba?
Zawadi mimi ni kila siku, yani kila wakati, kila siku.
Okay.
Au umetisha. Zawadi gani unapelekaga?
Mm.
Maua.
Zawadi nyingi.
Chocolate.
Nyingi kashakwambia.
Nyingi mzee.
Sasa tuambie bana leo umepeleka zawadi gani?
Hata ukipeleka ice cream si ni zawadi?
Ni zawadi.
Ili mradi zawadi.
Haujarudi mikono mitupu. Nasema na wewe ambao unarudi mikono mitupu, maisha magumu.
Chocolate zawadi.
Okay, hii ni kubwa ya Dulla Makabila ambaye amekabidhiwa zawadi ya gari na mkewe ambaye kwa sasa hivi hayuko nchini Tanzania.
Maisha magumu.
Bwana, ni bonge moja ya gari aina ya Subaru ambayo amekabidhiwa juzi, I think kitu kama hicho. Na baada ya kukabidhiwa, Dulla Makabila bwana aliandika ujumbe wa kumzungumzia mkewe baada ya kupewa hiyo zawadi.
Gari.
Yes, hiyo zawadi ya gari aina ya Subaru. Unajua Subaru sasa hivi inauzwa bei, eh? Yes, na
Imesimama.
Bei gani?
ni bei ghali.
Imesimama hadi 20.
Bei imesimama?
Subaru kabisa pata kinanda 22, 21.
Ndio.
Ile mwenzangu na mimi ndio unasubiri miezi miwili mitatu ndio unaona kwa 19. Ukiagiza.
Okay.
Okay, Dulla Makabila aliandika hivi: mpaka muda huu bado siamini kama mke wangu ameamua kuninunulia zawadi ya gari ya kifahari. Kiukweli nimefurahi sana. Asante sana mke wangu. Mke wangu kwenye macho yao anaweza kusimama kama mwanaume asiye na maana mbele ya msichana mwenye mafanikio kama wewe. Lakini kwenye moyo wako nipo kama shujaa niliyegundua furaha ya ukweli iliyojificha kwenye mwili wa msichana mzuri kama wewe. Kwanza kwanza mnamuonaje mke Dulla Makabila? Kabla sijaenda mbele.
Chuma piskali.
Kwenye upiskali huko.
Kwa ujua kwenye piskali yupo, lakini sema mimi kitu kimoja nataka nimwambie tu Juma. Unajua I'm so proud, nimependa anavyoishi na Dula.
Dula.
Dulla Makabila, yes.
Napenda anavyoishi na mke wake. Napenda sana. Ila ajaribu kuondoa yale makando kando.
Yapi?
Kama yale alikuwa amepita kipindi kile, mwanamke anaanza kufanya media tour kwa vile vinamrudishaga nyuma mwanamke yani. Of course kama imetokea kama hili kalisolve, ajitahidi lisitokee lingine. Yaani kama una mambo yako, nenda kaamalize kule.
Ajitahidi. Malize pembeni.
Unaweza kupata zawadi zote zaidi ya hii.
Okay, aliendelea kwa kuandika hivi: asante kwa zawadi hii siku hii ya leo kwangu. Hii gari ni ishara tosha kuwa na miliki sehemu maalum moyoni mwako. Asante sana mke wangu, na kuahidi nitaitunza gari hii moyoni kwangu kwanza kabla sijaipeleka gereji yoyote bora hapa mjini. Asante kwa kuniheshimisha mke wangu, na bado sijabadili nia yangu juu ya kukupa kila kizuri unachostahili kwa nafasi yangu hapa duniani. Nakupenda sana. Jumbe mzito huu.
Hivi nani Dulla Makabila amewahi kumpa mpenzi wake zawadi yani ambayo
Zito sana.
Hapana.
alishare kwenye?
Hajawahi,
Hajawahi.
Hapana, hajawahi kuonyesha kumpa zawadi yoyote.
hajawahi. Bado ndo anatafuta.
Ndio anatafuta.
Inawezekana ikawa bado anatafuta.
Ndo anatafuta riziki kwanza.
Ah, kwa Dulla Makabila.
Bado anatafuta, bado anatafuta.
Yes.
Sudi bado anatafuta. Kwa mwanamke yule bado anatafuta.
Ila unajua
Mnyonge mnyongeni, na sio dhambi.
sio dhambi.
Eh.
Kibongobongo unajua hatujazoeaga kuona mwanamke anatoa zawadi kwa ajili ya mwanaume. Wengi wetu tumezoea kuona wanaume ndio wanatoa zawadi.
Wanaume
Na hii ni baada ya Mkojani kumpatia mkewe gari naye pia. Yaani Dula kapewa gari na mkewe, alafu Mkojani yeye kai vice versa. Yeye kampa mkewe gari.
gari mkewe.
Na ni gari
Kaenda na kama utaratibu ambao tumezoea.
yes, huu utaratibu wetu ambao tumeuzoea.
Tumezoea kila siku.
Kampa gari gani? Nani katoa gari gani?
Amempa gari ya aina ya Murano.
Murano.
Yes. Hii ni baada ya kufunga
Murano ni chuma. Hivi Murano kama ni 30.
Murano chuma 30 naenda.
30. Hai bwana.
30.
Mbona mtonyo mrefu?
Mkojani yuko vizuri.
Iko vizuri.
Ndio nilitaka niseme kwa sababu kuna kipindi Mkojani alitutambulisha gari ambayo anaitumia. Ilikuwa ni Rolls Royce ile mpya alinunua. Alafu leo tunaona kanunua Murano.
Mkojani kanunua Rolls Royce.
Alinunua.
Ile si ya nani
Koho koho.
Na ilikuwa na chata kabisa Rolls Royce.
Yenyewe.
Mambo yenyewe mimi usiingize huko.
Mimi mwenyewe sitaki kuingia.
Tusimuingize kwenye matatizo. Binti Msakuzi afanye kilichomleta, usimuingize kwenye matatizo.
Nimekaa pembeni. Siruhusiwi kuingia.
Tukaangalia hii video anaongea nini hapa?
Okay.
Jamani, mahaba ya mwaka 2021 haya.
Na ni makubwa, makubwa sana.
Sasa anaendelea na kazi zake anafanya. Sasa kila atakapoenda mimi nitakuwa namuendesha. Lazima ataendesha mwenyewe. Ndege ngumu ikiwa inapita angani. Ukipewa ile wiki tu unaiendesha. Ukipewa wiki?
Jengine ambalo limedamshi sana ni kuhusiana na penzi la Harmonize na Brianna.
Shata shata.
Shata shata.
Penzi la mwaka 2021 hiyo.
Penzi lina damshi hivi kwa sababu tumeona Brianna ametembelea sehemu mbalimbali za vivutio ikiwepo Zanzibar ameenda, na pia Serengeti ameenda, lakini pia alienda Dubai na Harmonize. Bwana, walikutana Marekani kwenye tour ya Harmonize.
Walikutana wapi hapa?
Yes, ile tour ambayo alikuwa anaifanya.
Walikutana ndani ya show ama nje?
I think itakuwa ni
Au ndani ya club au
Kwenye show.
ndani ya show.
Ndani ya show.
Kwa sababu baada ya kukutana tu na Brianna, Harmonize aka-unfollow watu wote kwenye akaunti yake.
Bwana wewe.
Akaunti ikawa iko empty.
Penzi kikohozi.
Tukaanza kujiuliza inakuwaje? Alafu akatugea ujumbe, bwana nimepata sehemu ambayo mimi natakiwa nikae, sijui nini. Akatufanya watu tukawa attention.
Hivi yule dada anaposti mwenyewe zile nani? Na anaandika mwenyewe caption.
Kwenye akaunti yake. Kiswahili anajitahidi lakini picha anaposti mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe.
Ila Kiswahili huwa anauliza nataka niandike kitu fulani in Kiswahili, kwa mtu anaitranslate anamwandikia. Na anasema in English then anatranslate kwa Kiswahili.
Okay.
Kwa sababu pia ameona arudi kwenye Kiswahili kwa sababu ameona Exactly.
Ili apate followers wa hapa.
Kwa sababu mwanzo alikuwa amesimama kwenye 20 ule.
Yeah.
Alivyokuja alivyokuwa introduced akaingia
20K, yeah.
Alipoingia tu, ameenda ile.
50 laki. So unajua huku uninyime chochote Breeze, eh? Lakini bando uninyime.
Lakini okay, namba mahusiano mengine ya 2021 ni Ruby na Platform.
Sawa sawa. Mahusiano mengine ya 2021?
Bwana,
Tena haya wewe unabidi uelezee.
naomba niyazungumzie kidogo kidogo tu.
Mimi naelezea vipi?
Ruby mwanzoni aliwahi kuwa na mahusiano na Kusa ambaye alikuwa kama niseme anamshika mkono.
Zamani.
Yes, zamani.
Sio kama amemshika mkono.
Alimshika mkono Kusa, sawa, alimshika mkono Kusa kwenye kufanya ngoma mbalimbali na ikapelekea mpaka Kusa kujulikana.
Tumpeni mtu haki yake. Kutambulika.
Yes. Na right now tunamwona Ruby yuko kwenye mahusiano na Platform. Hii ni kama anamshika mkono fulani hivi anampeleka duniani.
Naye anamshika mkono tena. Anampeleka.
Ila
Wema na kuona wema.
tunachojiuliza vimbwetani kule tukikaa, mbona kama Ruby alivyomshika mkono Kusa ikaenda baadaye akamwacha, itakuwaje kwa Platform? Lakini tukiacha hayo, Platform ikumbukwe, nairudia tena, ikumbukwe Platform na Kusa waliwahi kuwa marafiki. Alafu sasa hapa sasa hivi imetokea kwamba Kusa ameachana, yani kama kuna uwazi fulani hivi umetokea, Kusa yuko karibu kama na Platform kama ile ilivyokuwa mwanzo.
Sio kama hawapo.
Hawapo. No, kuna interview alifanya akasema mbona sisi ni marafiki
Anadanganya tu.
Na unaambiwa hiyo zamani kwenye ushikaji wao, yani mix walikuwa wanakomentiana kwa Kisambaa ujue.
Kwenye peji
Kinyumbani
Nzeze
zao.
nyumbani.
nzeze, kinyumbani nyumbani yani.
Wanzenze.
Nzeze.
Sasa hivi je?
Sasa hizi
Sasa hivi hamna.
Nataka niangalie, nataka nijue wamefollowiana baada ya nakupa hiyo
hawafollowiani.
Hawafollowiani, amemunfollow.
kazi.
Platform alisema kuwa Kusa amemunfollow.
Na yeye Platform hamfollow
Na yeye
Na yeye unfollow.
pia nani?
amfollow pia. Basi pameshachimbika.
Inawezekana umepigana block.
Na 2022 nakupa kazi maalum. Yaani kuna shimo kubwa litachimbika.
Haya mahusiano lakini haya mapya unayonaje? Kwa mwaka yatatoboa 2022.
Haya yanakwenda. Sasa ninachoogopa kitu kimoja. Kama alivyosema Binti Msakuzi hapa. Isijekaa Ruby tena anamshika anaenda kumtengeneza mwanaume wa mtu mwingine. Yaani lazima ajifunze.
Ila kuna ujumbe ambao aliusema.
Kwa hiyo unamaanisha Ruby afanyeje? Amroge?
Tumsikize Binti Msakuzi.
Kuna ujumbe ambao aliusema Ruby.
Ah, okay, sawa.
Alisema kuwa kwa huyu sitomvumilia mtu yoyote. Kuna neno alilitaja hapo la kama yes.
Ambao la ukakasi.
Yes, la ukakasi.
Atamroga mtu.
Atamvumilia yoyote yule ambaye atamuingilia kwa platform.
Atamroga.
Hapo sasa sijui. Ni maneno.
Maana kwa sababu njia za kidiplomasia si zilishindikana huku kwa Kusa na nani na anti.
Huku zilishindikana. Na njia pekee ya kuweza kumlinda ule ni kwenda kumroga mtu. Aseme tu mimi jamani, mtu akiniingilia kwa platform na kuroga. Roga mama.
Roga. Okay, na hii ya mwisho ni kuhusiana na Rosalie na Rosalie, yes, na King.
Rosary.
Bana, kuna picha ambazo zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kama wametoka kufunga ndoa fulani hivi.
Hadi zile kama ya kimila fulani.
Yes, ya kimila, mahusiano ya 2021, na ili penzi bwana limedabukwa kwa sababu pete ya Rosalie pamoja na King ilikuwa ni Septemba.
Mahusiano 2021 yani.
Lakini kwa sasa hivi tunaona ile picha ambayo inatuashiria sisi wa Mbeya kule Vimbwetani tumejadili, inatuashiria kama kuna kandoa fulani hivi kamepita kasilisili.
Tena kamila kabisa, kandoa kamila.
Kamila.
Ya mila. Alafu yale mavazi ambayo wamevaa sio kama ya Kinyarwanda.
Ya Kinyarwanda yale, yes.
Inamaanisha kwamba mmoja wao ana asili ya huko.
Yule
Mwanaume yule.
Ni mwanaume?
mwanaume ana asili ya huko, yes.
Oh, jui bwana mwanaume Mnyarwanda.
Basi alienda kumtambulisha labda rasmi nyumbani.
Kwao.
Inawezekana pia.
Nyarwanda.
2021 hamna mahusiano yaliyovunjika?
Mahusiano yaliyovunjika bwana, ni kuna ndoa nyingi nyingi hapa kati zimevunjika vunjika,
Yapo bwana, usiniambie hujaona.
ikiwepo hiyo ya Kusa na ilikuwa mwaka jana
Kusa mwaka jana.
Acha ya juu tena mwaka huu bwana, juzi juzi tena hapa.
Mwaka juzi sijui.
ya Kajala. Unataka kuizungumzia haya sasa ya Kajala, lakini
Ya Kajala kweli imevunjika.
Imevunjika mwaka huu?
ikumbukwe kuwa yes, imevunjika mwaka huu.
Kajala. Mwaka huu tifu tifu lile.
Ikumbukwe kuwa Harmonize alisema kuwa msiniulize Kajala wakati niko na Brianna.
Zima taa.
Kwa sasa hivi tusimzungumzie sana Kajala na Harmonize.
Katika nyimbo yake. Lakini tunajua alipita, yamevunjika.
Alipita.
Lazima pia huyu angalia amejifunza nini, huyu amejifunza nini. Kwa sababu kila mmoja ka move on. Kajala tujui sasa hivi anasimama na nani. Lakini yeye tumeshajua anasimama na nani. Tunataka tumwangalie ata sustain, ata move on.
Lakini Master J na Sha pia nao kuna fukuto kule.
Na pia nayo pia imevunjika. Yes, kuna fukuto kubwa.
Master J anampiga mwanamke bwana, mbona wewe nani?
Sema unaangukia huko.
Zilivuja picha ambazo alikuwa tatizo zilivuja picha ambazo zilikuwa zinaonyesha
Umeona? Umeona?
Msikize Binti Msakuzi.
aliziposti Sha kwenye Insta account yake.
Kwamba
Zilikuwa zinaonyesha kama ana alama hivi usoni na
Hata na caption.
kapigwa.
akawa na caption ambayo alikuwa anaizungumza kwa mujibu wa maneno yake. Mimi siwezi kuweka 100%.
Maneno yake alisema amekapigwa.
Alisema kabisa alipigwa, nimepigwa kofi.
Alisema amepigwa.
Haamini kama mwanaume iko siku anaendeleza kuinua mkono akampiga kofi. Na hii imekuwa ikinitokea mara kwa mara, nikaamua kukaa kimya, lakini naona tabia inajiendeleza.
Yes.
Ndio maana sasa hivi nasema, na akawasiliana na dada yake kumwambia this is too much. Katika watu ambao nilikuwa na waheshimu katika dunia hii kama brother wangu Master J, nilikuwa najua ni yule amesimama kwa nini.
Master J. Lakini
Kitendo cha kumpiga mtoto wake, mtoto wa kike hapigwi Sudi.
Mimi Master J hana huo mkono. Kwa nguvu gani ambayo yuko nayo?
Hapana, anao.
hapo sasa itabidi tumwachie Sha ili siku tuzungumze naye kiundani zaidi kuhusiana na haya ambayo yanaendelea,
Master J
Ameongea
ili
ila kwa Master J mimi
kirefu.
atujuze.
siamini. Inawezekana labda kuna maigizo, inawezekana kapata bwana mwingine anaamua
Hakuna igizo. Wewe mzazi mwenzie, wewe unaharibu ndoa ya watu wewe. Wewe Sudi utaondoka hapa sasa hivi.
hawako pamoja.
Wewe wazazi wale.
Sasa ndio ni wazazi lakini hawako pamoja.
Hatujui. Wewe.
Tusiseme.
Ngoja nikwambie kwa nini.
Wewe.
Niulize kwa nini.
Kwa nini?
Kwa nini?
Wiki iliyopita Master J alimposti mtoto wao. Ushaelewa? Sha akaja kucomment chini yake akasemaje? Yani alikuwa alizungumza maneno kama yanaashiria kwamba yani unamposti nini wakati hujamuona kitambo? Yani kama vile unazuga usimposti huku.
Achana na mwanangu.
Tena mwanao amekumisi anatamani kukuona, lakini yani inaonyesha kama vile Master J kasusa hivi.
Naye unasusaje damu yako?
Sasa si labda nani Sha anamwambia labda yani wewe tubaki tu kule ya mtoto tusiwe pamoja na yeye. Utamu anaupenda.
Hata kama ndio unamsusia mtoto wako.
Utamu anaupenda. Sasa si unaona nikienda pale ananiletea stories za nani?
Na nimwambie Master J, ujanja mzuri wa kurudia kwa mzazi mwenzio ni kuwa karibu na mtoto kama alikuwa juu.
Za
Subiri kwanza DC. Ndio maana Ruby anashindwa kutoa ile nafasi ya Kusa kuja kumuona mwanaye. Okay.
Kwa sababu kuna muda mwingine akamwambia naomba nipige picha mtoto. Unajilazalaza hivi. Mara kabla ya Ruby, kabla ya Ruby.
Sawa,
Imeisha.
Mchozi.
Imeisha.
Eh bwana, Kwa umemaliza kwa
Telefoni analia.
Umetisha sana,
2021.
Nimemaliza kwa 2021.
Binti Msakuzi katisha sana na udangu dangu huu wote utaupata kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Haina noma.
Kesho saa 1 kamili utaenda YouTube, utaupata, lakini utakuja kwenye mitandao yetu ya kijamii utaipata. Na Binti Msakuzi utamjua kila siku anachambua. Utakapokutana naye akijua mahusiano yako yameshekisheki jambo lako lolote.
Umeisha. Tunakuleta hapa kwenye meza.
Eh bwana Selemani Kidunda huyu hapa huyu. Pa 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 pa. Ta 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 ta.
Chembe chembe.
Wow.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba. Samahani lakini.
Amkeni, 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 amkeni. E bwana, wazee wa Mbanga, tumedondoka katika uwanja wa vita kipande cha Mabibo fulani hivi, Mburahati Madoto. Tumekuja maalum kwa ajili ya kuja kutembelea hapa. Hii ni gym bwana, watu wanapigana vitasa, watu wanapigana mangumi, watu wanapigana mandoo, manini manini, kila kitu. So tumekuja hapa kupiga story na washikaji zetu ambao weekend hii hapa kuna pambano kubwa zito la boxing ambalo kuna namba nyingi, kuna listi ndefu ya bondia ambao wanapigana, na moja kati ya watu ambao wanapigana ni lile pambano kubwa linalosubiriwa na wengi kati ya bondia wa Tanzania, umeona Selemani Kidunda versus mnyama kutoka Kongo. Mimi nasimama wapi sasa? Mimi nasimama na Selemani Kidunda, twenzetu. Oi, oi. Pa, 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 pa. Bwana, zinalika hizi. Bwana. Bwana. Twenzetu. Chief, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Tuko fresh?
Tuko fresh kabisa.
Poa poa. Hii ndo inaitwa nini hapa anapofanya?
Hapo anapiga padi, hapo anapiga padi, anapiga padi bondia hapo. Yaani mikono kutoka kwa wepesi.
Okay. Huyu anampigisha padi ni nani?
Huyu anaitwa kocha Kwame Nkrumah.
Ni kocha wake.
Huyu ni yani kwa sababu huyu bondia anatrain majimu tofauti tofauti. Huyu bondia ni mwanajeshi. Kocha wake mkuu ndo anaitwa, anamuita Hassan Mzonge Mraba, ndo kocha mkuu wake. Huyu pia ni kocha wake huku katika tuition tuseme.
Okay. Na kwa nini ana train kwenye gym nyingi? Haiwezi kumchanganya hiyo?
Haiwezi kumchanganya. Haimchanganyi kwa mtu. Katika mchezo wa ngumi hivi vitu ndio huwa vinatumika sana. Bondia anatrain gym tofauti tofauti ili kupata mawazo ya walimu tofauti tofauti.
Na hiyo inakuwa kuelekea game.
Hii kuelekea kwenye game.
Okay. Sawa sawa. Na kwa nini kwa hiyo mkamteua kocha huyu aje kumpigisha padi?
Kwa sababu huku sisi ndio tulipozaliwa, ndio kwetu huku sisi. Kwa hiyo hata maisha ya ngumi pia tumeanzia huku.
Kabla ya kuingia jeshi.
Kabisa.
Mix fight hiyo.
Hizo ni padi hizo.
Okay. Na huko anakuwa anapiga sparring pia na mabondia wa huku Swazi.
Wa huku Swazi pia anapiga na sparring, mabondia tofauti tofauti. Wakubwa, wadogo, wa saizi ya kati, wote wanapiga nao sparring.
Wakali. Haumii bondia?
Bondia hawezi kuumia sababu ni mchezo kama unavyoona mpira, basketball, riadha, ni mchezo kama michezo mingine.
Sasa kwa sababu si mnakuwa umemchanganyia watu wengi hapo.
Hakuna. Yani anacheza vizuri kabisa, yani hata haina shida.
Sawa sawa. Na hapa kuingia maana yake anaingia asubuhi, anaingia na jioni.
Hapana, asubuhi ni muda wa kufanya mazoezi kule kambini, kazini, muda wa jioni ule wa ziada ndio tutakuwa tunakuja huku.
Na hiyo mnaifanya kwa muda gani?
Hiyo katika kipindi cha msimu wa game, kulikuwa kuna game. Lakini siku za kawaida tunafanya tu mazoezi, kawaida tu kule jeshini, tunafanya mara mbili, tunafanya asubuhi, tunafanya na mchana, jioni, bondia na relax. Kule tena kuna hakuna vipindi kule. Kwa hiyo ndio muda kama ule tunatumia kama huku Uswahilini kuja kufanya mazoezi.
Na hii michongo hii ya bondia ni kupata mchongo kama hivyo jeshini inakuwaje?
Yani jeshini kwamba inakuwa wenyewe jeshi wanakuwa kuna kitu jeshini inaitwa uhitaji.
Kwa mfano mabondia kama huyu Kidunda anacheza ngumi, baadaye ngumi atakuja ataacha, kwa ndio vizazi vingine. Kwa pale ikifika muda huo ndio jeshi linatangaza yenyewe ajira. Inaendesha usaili wenyewe wanavyojua wao jeshi, wana mabondia mnakuwa mko wengi, mnachujwa wale wakali na wanachukua. Maana kuta majeshi mabondia wa jeshi wote ni wakali kwa ajili hiyo. Kwa sababu before wajaingia jeshini ulifanyika mchujo wa mabondia walikuwa wengi.
Sawa sawa. Na akistaafu inakuwaje? Anaendelea.
Akistaafu kuna kwa sababu ni mwanamichezo, kuna kozi mbalimbali za kimichezo. Kwa mfano hata mimi mwenyewe nilikuwa bondia, baadaye nikapata injury tofauti tofauti, kana nimevunjika vunjika. Basi viongozi wa juu kaniteua nikaenda kufanya kozi ya coaching. Sasa mimi ni coaching, ni referee na ni jaji pia katika mchezo wa ngumi. Kwa hata Kidunda pia ndio hivyo. Baadaye kistaafu ngumi tena kozi mbalimbali.
Na sasa hivi naona yani mabondia wanaachiwa kuja kupigana mashindano ya pro kama hivi nini.
Hilo mimi kusema kweli siwezi kuliongelea, lakini wenyewe ngazi za juu wakubwa ndio walikaa vikao vyao wenyewe huko wakaona hilo swala ndio wakaruhusu mabondia askari wacheze ngumi za kulipwa.
Ila nyinyi mnakuwa kama mnaonea, unajua kwa sababu nini mtaani huku tunaungaunga, alafu nyinyi mmetoka huko fufu.
Hakuna ngumi ngumi tu, ngumi ngumi. Mbona tuna timu pia za majeshi, kuna Ruvu Shooting, zipo mbona hazifanyi vizuri, hazifiki katika level hizo. Kwa hiyo mchezo ni mchezo tu, haijalishi wewe ni askari wewe ni raia. Mchezo ni mchezo tu.
Inakuwa digiri. Sawa sawa. Basi sawa, ngoja naona pumzike kidogo tupige na story. Bwana pole sana bwana. Basi sisi tunasubiria tuje kutuchapia mtu.
Biriani.
Au sio? Uko fresh lakini.
Sawa. Niko poa baba.
Sawa sawa. Hivi mazoezi kama unafanya kwa muda gani? Kupiga padi kama hivi.
Hapa pale hapa naweza kupiga kama dakika 40.
Bwana. Kwa nguvu.
Kwa natumia nguvu kwamba kuna mazoezi naanza kufanya kama kukimbizwa hivi, baadaye kuja kupiga pale.
Na sparring unapiga kama muda gani?
Sparring inategemea, naweza nikacheza hata raundi 20, 12 kwa sababu mazoezini. Ingawa katika mechi za raundi 10. Kwa hiyo katika dakika moja utaona anacheza dakika 5 raundi moja. Tofauti na katika mechi nacheza dakika 3 raundi moja.
Kwa huku unazidisha zaidi
Ili nijenge.
ili ujenge. Lakini maandalizi yako yako fresh kabisa.
Yako poa, nashukuru.
Na ili gumi lako hili lina kilo kama ngapi? Ukimtusha nalo mtu.
Kilo nyingi, kilo nyingi.
Kilo nyingi. Hivi uwaga linapimwaga hili au
Kupimwa uwaga sisi Tanzania vifaa vya kupimia hatuna, tofauti na nje. Lakini kwamba nguvu unatumia ni nguvu kubwa. Naweza nikakupiga kidogo afu nikakupiga ngumi ya kuletea hasara kabisa.
yani unanitupia yani. Bwana noma sana. Na huwa unasikiliza labda muziki hivi wa kukumotivate katika kipindi hiki?
Kama muziki huwaga nasikiliza sana.
Muziki gani ambao labda yani ukisikiliza kwamba ndo inakuwa zaidi yani hata ukiwa gym una train?
Mimi bwana, yani kama namkubali sana mwanangu Chege.
Chigunda.
Mwanangu sana namkubali.
Okay.
Nahisi hata katika siku ya game atanisupport mwanangu, nitakuwa naye.
Okay. Kwa ukitia vitu vyake, vitu gani zaidi unavisikiliza?
Kuna ile jimbo lake ya Sisima ile hatari. Sasa hivi nimwambia wao tunaingia nalo.
Sisima.
Eh.
Na ni mwanao pia.
Mwanangu sana, mwanangu sana. Hivyo hapa hata kabla mazoezi niliongea naye kuhusu game, akaniambia bwana na perform Kigamboni, lakini kwamba nimwambia nifanye haraka kwa sababu ni wa game yako. Kwa hiyo atawahi kuperform, atakuja kuniwahi siku siku kwenda kuona naye.
Bwana sio mchezo hii.
Hatari atoki mtu.
Bwana Saidi au sio? Saidi Chege Chigunda na Selemani Kidunda kumbe ni damu damu.
Mwanangu sana.
Na katika kipindi hiki mzee baba unakuwa unapiga menu za aina gani?
Chakula unajua mara nyingi sana unazania bondia anakula sana, lakini kwamba sio. Kama sasa hivi katika kipindi cha ku maintain weight, kwa hiyo nakupo diet ya kula naipunguza sana. Kwa hiyo hata ugali natumia kidogo.
Kidogo.
Kwa sababu weight ikae sawa.
Kiepe.
Kiepe kwa mwanamichezo sio kizuri. Hiyo sio nzuri. Utakulaje chips baba? Ile kama mboga tu.
Ndio. Sio chakula yani.
Sio chakula kile bwana, sio chakula kile.
Mbona Mwijaku bwana ndo zake anapiga piga zake chips anakuambia siku imeisha.
Sio chakula kile. Sasa chakula unakula viazi? Watu wa kike ndio unakula hivyo bwana. Wewe mwanamume, wewe mzee wa kazi unakulaje chips ndugu yangu?
Inabidi unapiga.
Si aibu hiyo.
Kwa hiyo ni kwamba kwako wewe unaona ni kitu ambacho chepesi chepesi.
Chepesi kinatakiwa chakula ule, yani kwa sisi wana michezo huwaga tunapendeka kama kula nyama, kwa sababu nyama ile kama hivi kutoka kupima vile unakula nyama inajenga sana nguvu. Yani kwamba unatumia vyakula fulani ambavyo ukila vinakaa sana.
Vina protini nyingi.
Sio unakula viazi, unakula viazi unatafuta Unatafuta kitambi.
Kwa ile asubuhi ile unaamka, menyu yako inakuwaje?
Menyu yangu kutokana kama mimi mwenyewe napendeaga sana kulaga tambi.
Tambi.
Tambi napendaga sana asubuhi.
Mchana ndo unapiga labda maugali, wali.
Mchana wali sio mzuri kwa bondia kwa sababu kama mimi sasa hivi nipo katika kipindi cha kupunguza uzito, wali unakaa sana tumboni. Kwa unaweza ukala wali baadaye katika ku maintain uzito na kufanya kazi tumboni kupo vigumu sana, tofauti na ugali. Ugali tumboni unafanya kazi haraka sana.
Alafu unamalizika.
Kwa lakini wali ukinywa maji umeshiba tena. Kinywa maji umeshiba tena kama umekula biliani hivi. Ukiwa umeshiba kwa kupo sio nzuri sana.
Inakuwa sio poa. Okay.
Inatakiwa ule chakula ambacho uone kabisa kama ukila kinawahi kufanya kazi tumboni.
Jioni?
Jioni napenda mimi mwenyewe tu nature napendea sana ugali.
Sawa sawa.
Nature yani. Napenda hata mke wangu pale yupo mwenyewe anajuaga lazima apike ugali.
Ugali lazima. Vinywaji nini, beer nini, au juice, soda, juice.
Juice. Napendaga sana juice.
Juice OG.
Na juice nzuri ya pension ambayo kutengenezewa. Tofauti na juice nyingine hizi ukinywa zinakuwa zinasumbua uzito na kutoka na kuwa ngumu sana. Kwa sababu unatakiwa utumie vitu kama vyenye ladha ndimu ndimu ambavyo havikai sana tumboni. Kuna vingine ukiviweka vinang'ang'ania. Kudaleke sasa kupunguza uzito unaweza ukakimbia mji mzima, ukirudi hapo unashangaa umetoa kilo 1. Kwa hiyo nao inakuletea kwamba kuchoka, utasikia unachoka sana.
Inakuwa noma.
Afu uzito upungue.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ila umejiandaaje sasa kuja kutuangushia ule mtu kwa KO?
Mimi kwanza si wanajua mzee wa KO, kwa nawaambia tu Watanzania waje kusupport kwa sababu hii game tunaocheza ya baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wao waje kwa wingi pale, waje kuongeza. Najua kwamba wenyewe wanakuambiaga shabiki ni mmoja ya mchezaji angawa yuko nje. Kwa hiyo anavyokupiga ile, hey, piga wewe, anakupa morali fulani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje pale.
Au sio? Na niliona ulisema kwamba ukipigwa wewe umepigwa wa Tanzania.
Yes, mimi si Mtanzania bwana. Afu kwa jua wazi kwamba nikipanda pale lazima utapigwa mwimbo wa taifa.
Wa taifa.
Kwa hiyo sasa nikiangusha taifa kama tumepigwa sisi. Kwa hiyo hauwezi kusema eti wewe kapigwa yule, wewe itakuwa naona kwamba da sio nzuri eti ukifika hapo unamshangilia Mkongo afu wewe Mtanzania. Inakuwa sio nzuri.
Sawa sawa.
Umesaliti yani. Umekuwa mtumwa wa Kongo.
Kweli. Inakuwa sio. Hivi isingekuwa ni boxing ungekuwa unafanya nini?
Mimi singekuwa boxing. Niko striker. Wapiga sana mpira.
Mpira. Namba ngapi?
Namba 9.
Namba 9. Noma sana. Lakini sasa ilikuwaje ukaacha mpira ukawa kwenye boxing?
Natural.
Natural.
Ngumi natural ilikuwepo. Kwa sababu naje ngumi natural ilikuwa vipi toka utotoni. Mimi utotoni kwa mgomvi. Alafu niko sikubali kushindwa. Sasa ile kuwa nikaanza kuwa nayo kwa sasa hii tena lazima niingie kujifundisha kabisa. Kwa hiyo nikaenda kujifundisha basi ikatokea automatic. Nikawa tena ngumi, mara cheza hivi hivi mpaka nikawa bondia. Kwa mchezo ukawa ushaingia katika damu.
Sawa sawa. Na uzuri tena ulipoingia nani tena jeshini tena simemaliza.
Ndo kabisa, ndo kabisa. Ndo kabisa mule mule. Ndo kabisa kwa
Na wanasema nyinyi mabondia wa jeshini mnaonea sana mabondia uraiani kwa sababu nyinyi mko vizuri.
Atuonee ni mchezo kama mchezo mwingine kwa sababu uraiani anaweza akanipiga yule. Yaani mwenyewe tu kujituma natural.
Ila nafasi yenu pia lakini inakuwa kidogo iko kiprofessional zaidi.
Kwa nature
Au sio mzee baba?
Kwamba tunazingatiwa tuseme. Kwamba kuna baadhi ya kazi unaambiwa acha kazi hii, fanya mazoezi ya ngumi. Unawekewa sehemu ya kula. Kama sasa hivi unajua mimi sasa hivi nipo kambi Navy.
Okay.
Kwa hiyo mkuu mwenyewe wa majeshi kwa bwana kijana wangu mkamweke Navy kule kula kila kitu. Kwa hiyo support kubwa sana kwa mkuu wetu wa majeshi. Ka support kubwa sana. Kwa hiyo sasa siwezi nikamwangusha, lazima nipigane mpaka tone ya damu.
Mabeo.
Hata mwenyewe akiona da kweli kijana wangu kapigana. Siwezi nikaenda pale kwa kama mandazi mandazi na kwa sio kweli.
Hivi ni kweli kwamba mabondia waki lose game na raia nje wakirudi ndani huku kuna adhabu?
Hapana, ule ni mchezo. Mchezo kuna katokea chochote.
Chochote kinatokea.
Lakini kwamba hutaki kwamba upigwe, lakini kinaweza kutokea chochote. Ila sema lazima ukomae mzee, ufanye vizuri, usimwangushe baba pale.
Na nyuma ya Selemani Kidunda kuna watu kama wangapi? Ambao yani Selemani Kidunda yule pale kapanda pale jukwani kuna watu yani nyuma.
Bwana kwanza hiyo siku ya game utaona hapa. Naona hata kunikaribia hivi sio kama utaweza kunikaribia. Ulinzi mkubwa.
Ni kweli.
Ulinzi mkubwa utakuwepo. Yaani kunishika hivi hata kuniletea mic hivi yani kwa utata sana.
Kwa Sababu maana yenyewe watu wanaweza kati.
Sasa unajua si wababe. Yani kwamba ulinzi utakuwa mkali sana. Yani leo kama hivi umenifuma hivi. Yani huku Yani umenifuma sana.
Gym.
Kwa hiyo kuja kunipata siku ya game, itakuwa sio rahisi.
Uwanja wa vita.
Uwanja wa vita huu. Hapa kazi kazi tu hapa nipo na mkuluma mwenyewe hapa. Asiona mapadi kama yote hapa.
Naona.
Kwamba lazima tuchangamshe changamshe. Kwa hiyo yani ndio moja kama vietution kwa yule kocha wangu wa muda mrefu sana niko naye. Toka tupo uraiani niko naye. Kwa hiyo nikifanya nifanyavyo lazima ndaenda. Nikachukue baraka baraka zile. Si unajua ile siku ya mwisho, kwa sababu leo ukiangalia kama game bado siku mbili, lakini kwamba usiku niko hapa, basi ujue kwamba kuna kitu nakitafuta. Alafu nimeona kitu kwake. Kwa hiyo lazima
Uje pale uchukue vitu.
Nije kuchukua vitu nikafanye kazi.
Lakini ile kamati yako imekaa vizuri, ile kamati ya roho mbaya, kamati ya ushindi, maana wa Kongo unajua wako vizuri.
Yule mtu wa kwanza uliongea naye yule kamati ile kamati. Yule mzee wa kamati yule.
Anamaliza.
Yule ndio ukiona nikipiga hivi yupo karibu tu. Mwenyewe unajua kabla hujaingia akaona kuangalia vizuri, akaona aingie.
Asije kakabeba mzigo.
Asije kakabeba mzigo katoka
Kutoka kwa Katompa huko. Maana inabidi pale mara vitu vitegwe kwamba vishie huko huko.
Vishie huko huko.
Ngoma ipigwe kihalali.
Ndo kamati ndio kukutana nayo. Yaani pale jamaa mzoefu anaona ashakukagua kila kitu cha kujua. Ndo akaona nenda.
Pita hapo.
Pita, bila hivyo usingepita.
Sawa sawa. Bwana, sisi tunakutakia kila laheri bwana katika pambano lako. Ni lazima utashinda.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Na hivi ni kweli kwamba katika kipindi hiki moja kati ya vitu ambavyo mnakataza ni kwichi kwichi?
Kweli. Sio nzuri. Sio nzuri kabisa.
Kweli eh?
Yaani sio nzuri.
Kwa hiyo ni maana yake unaweza
Unasusa. Unaipiga teke.
Ya Shemela nasikia yuko hapa. Ngoja tupige naye story mzee baba. Habari dada.
Nzuri.
Hongera bwana kwa kumsindikiza mzee baba gym hapa.
Asante.
Bwana huyu ndo shemeji yetu, big wife ama wa halali kabisa wa mzee baba Selemani Kidunda. Maandalizi yako kwenye kumwandalia mzee baba hapa mwisho mwisho hapa huwaga ni yanahusisha nini na nini?
Maandalizi sana sana anakuwepo kambini. Kwa hiyo muda mrefu anakuwa kambini, ndo maandalizi yake yapo huko.
Okay.
Akitoka nje ya kambi akija mazoezi kama hivi ndo nakuja kumuona.
Hapa kwa unakuwa umembebea nini na nini?
Sijambebea kitu, sababu kila kitu kinafanyika kambini. Mimi nakuja kumuona tu.
Salamu nini, unarudi nyumbani? Watoto nyumbani?
Wapo.
Mbona hujawachukua hapa aje kuona?
Saizi jioni watoto wamepumzika.
Sawa sawa. Unawaambiaje mashabiki wa boxing Tanzania kuhusiana na pambano sasa?
Wasubiri waone KO.
Au sio? Wasubiri waone Vitasa vimeshawahi kukugusa?
KO. Hapana.
Asante, asante.
Ananiogopa.
Unampiga jicho tu. Anatulia mwenyewe. Wala poa poa. Yes, niko hapa bado uwanja wa vita kwenye gym ambayo mzee baba hapa Selemani Kidunda alikuwa ana train hapa. Nataka nikuulize kitu. Kuna kipindi niliona ulikuwa unasema unatamani promoter ambaye aweke kibunda mezani upambane na Mwakinyo.
Mimi bwana, mimi kusema kweli Tanzania, kwa sababu promoter juzi nakumbuka katikati kabla ya pambano la Katompa, kwa sababu yake mimi hakuna bondia ambaye aliomaliza na mimi Tanzania kupigana. Yaani wote nilikuwa niwapiga KO. Mimi game zangu zote za professional nimeshinda KO. Sasa kwa hiyo nikamwambia promoter wangu sehemu, nikamwambia mimi haina haja tena kupigana na Watanzania. Watu wasema anaonea. Nikamwambia mimi nitafuteni wabondia wakali kutoka nje wacheze na mimi waone ufuate wao. Kwa hiyo game ya kwanza ikawa Katompa, kwa sababu Katompa yuko akampiga Dula, watu wakaona mkali. Sasa nikamwambia bwana huyu si mwamba, mleteni kwa mwamba sasa. Sasa Jumapili waje kuona huyu
Achezee mtu yani.
Na wenyewe naona ndo wabatiza pale. Ndo wabatiza, tunaona kweli huyu mwamba, kwa sababu yake mimi bondia mkubwa, cheza mashindano mengi sana dunia.
Ila Mwakinyo pia unamtaka akaya.
Mwakinyo yake mimi siwezi nikamwongelea yeye. Mimi huaga mimi kila siku game na Watanzania wenzangu, mashabiki wangu ndo nachagua wacheze na nani. Kwamba sio eti mimi nikurupuke tu bwana namtaka mtu fulani, ataona kana mjengea beef. Hawa mashabiki wenyewe wataona da muziki huu angekutana na mtu fulani ndo kinangula watu wanaweka hela, sio mimi nianze kupanda eti nakutaka mtu fulani hivi na hivi. Sina itikadi hizo.
Sawa sawa.
Sina itikadi hizo.
Na leo nimesikia.
Nani Mwakinyo amepata msiba, amefiwa na mama yake. Vipi, ulimcheki kumpa pole?
Bwana, ndamcheki nikimaliza game kwa sababu bado mawazo na fikra ipo katika game. Lakini kwamba niliona nahisi kocha wangu atakuwa kampigia. Nahisi kocha wangu Mzonge atakuwa kampigia kampa pole kwa sababu ule ni msiba mkubwa sana. Kufiwa na mzazi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Lakini najua baada ya game nitamfuata hata kumpa pole kwa sababu mwenyewe anajua sasa hivi nipo katika kipindi gani.
Okay. Sawa sawa. Bana, all the best bana, wewe endelea kupambana na sisi tunaendelea kujiungaunga ili Jumapili tuwepo kwa ajili ya kushuhudia hiyo game live. Bana, usikose.